Ground ya Nairobi iko moto. Hivyo kuonyesha kwamba hawa wabunge wameangalia ground wakaona iko moto. Kwa hivyo hawezi wakaandamana na mwongo, mtu ambaye wanajua chochote anaongea ni uongo, chochote anaongea ni uongo. Kwa hivyo hawa wameona wafuate njia ya wananchi. Ground ya Nairobi iko moto. Asante Mr. Speaker. Nilikuwa nimeanza kusema ground ya Nairobi iko moto. Hivyo kuonyesha kwamba hawa wabunge wameangalia ground wakaona iko moto. Kwa hivyo hawezi wakaandamana na mwongo, mtu ambaye wanajua chochote anaongea ni uongo, chochote anaongea ni uongo. Kwa hivyo hawa wameona wafuate njia ya wananchi. Kitu ile nyingine ni kwamba the president kumuona juu ya magari ni kampeni anafanya. Tuko 2025. Sijui kama atafanya hiyo campaign for the next 2 years na Wakenya atawafanyia kazi lini. Kwa hivyo itakuwa gumu sana kwa president kufanya hiyo campaign for 2 years na kuweza kupata kufanya maendeleo ama vile anataka uungwaji mkono aupate wakati afanye kazi. Mi najiuliza for the last 2 years ni nini kipya President Ruto amefanya? Ni mradi gani ambao ameanzisha? Ni project gani ameanzisha? Tumeona project nyingi kufa zimekufa. Linda Mama ilikufa, NHIF imekufa. Hii SHA ametuletea, hata Raila anasema haifanyi kazi. Manyumba anatuambia mambo ya affordable houses. Huwezi ukaniambia nyumba ya milioni 3 ni affordable. Affordable house ni nyumba ambayo nitalipa 500. Kwa hivyo hiyo mambo ya affordable house nayo tax imekuwa juu. Hiyo ndio sababu unaona Babu Owino, Sifuna, Tim Wanyonyi ambao wanataka ugavana Nairobi,
Nataka uchangie.
ambao wanataka ugavana Nairobi, wameona vile ground iko, wakaona afadhali tujiweke kando tuende na wananchi. Asante Mr. Speaker. Ni kujitafutia, anajitafutia kura zake za 2027. Ye hatakuwa pamoja. Hata ukiangalia vile anavyoongea, ile kitu wameongea tu for the next 2 years, ikifika maybe February 2027 hatakuwa pamoja, sababu hizi vitu hatakuwa ametekeleza. Hizo alisainiana 10 hatakuwa ametekeleza. Kwa hivyo vile umemwona akiongea mambo ya tax, unagojea tax iteremshwe? No, hata kuongezwa itaongezwa, VAT itaongezwa. Kenya haina pesa ya kulipa madeni, tutatoa pesa wapi? Kwa hivyo haiwezi kafanya nini? Kuna swali lingine?
Naona kama bunge kidogo, bunge wanaongea mambo ambayo hayastahili. Sasa hii wale ambao kwa payslip, ukiona mshahara wako wa mwezi wa pili, Ruto amechukua pesa zote. Wale ambao wanaongea hapa wanachangia kuhusu Raila. Sijui Raila ndio anasema rais ama ni Kalonzo na Matiang'i. Wakenya wanatafuta mbinu ya kumuondoa Ruto, waingize mtu ambaye anafaa kuingia. Huu mheshimiwa ataka hebu inform, just give him time. Ilikuwa haiwezekani. Even though walifanya maandamano ni si kwa hapa Kenya, ilikuwa mbali. Lakini mambo yao ilikuwa haiwezekani kwa sababu kwa sababu hawakuwa hawana uongozi. Walikuwa hawajui uongozi wao ni nani. Marco Ure ameingia ODM. Yule Mkisii ajue yuko wapi. Sasa ni hivi jameni, Wakenya wanatafuta mtu ambaye anaweza toa Ruto mamlakani. Kwa sababu wanasema Matiang'i, Matiang'i yenyewe hajasema. Matiang'i haonekani. Sasa hii mimi kura yangu iko kwa Stephen Kalonzo Musyoka. Lakini Kalonzo Musyoka hajaonyesha kwamba ako uwanjani. Kwa sababu gani? Wakina Gachagua walisema wako nyuma ya Kalonzo. The same same Jubilee ambayo ni wakina Jeremiah Kioni wanaunga mkono Matiang'i. Huyo Matiang'i haonekani. Kwa hivyo Wakenya wasipochunga na hii sasa ndogo ndogo hii ya kila mtu Raila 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 kila saa Raila. Raila anakula nda zake yeye. Yeye anakula nda zake.
Wakenya wasipochunga na mambo ya Raila kila saa Raila, Ruto ataongoza tena life.
Hebu tuendelee, endelea.
Nasema hivi.
Na mimi kwa upande wangu naweza kuchangia hii saa hii kwa sababu nimekuwa nikinyamaza kwa sababu nilisikia kuna kasauti kanatoka Kisii. Nikasema sitakaa pande yoyote, ningoje hiyo kasauti kakitoka ndio nianze kuwa. Sasa mimi kulingana na muungano huu wa Raila na Ruto, kwangu mimi naweza sema hata wakisema ni broad based government, sio broad, ni sliced. Yaani slice ya Ruto inakutana na slice ya Raila. Kwa hivyo pana kubwa, wenye nguvu wako nje. Kwa hivyo sasa tunaweza kusema kwamba yao sio ya kwenda mbali. Na by the way, kulingana na historia ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, hajawahi kaa kwa serikali term nzima 5 years, hajawahi. Wakati walikuwa na Kibaki alikaa miaka 2 akatoroka. Haya, wakija wakawa na Uhuru walikaa hiyo miaka 2 kiasi tu, na haikuwa na sababu kubwa. Kwa hivyo hata hii imebaki miaka 2. Kwa hivyo na yeye ameingia, uhakika wake wa kuendelea pamoja hauko. Hiyo ni history. Kwa hivyo tusije tukawa na wasiwasi wakati mambo itafika usikia anasema ni kule, kwa sababu anajua pia kutoka Nyanza kuna simba wa kando, na wakiamuka atajua. Na mimi nawaambia sisi hatuna shida, ni majirani zetu, wakati wao tunawasapoti na wao wakati wetu sasa mpaka watusapoti. Hiyo ndivyo ilivyo. Kwa hivyo kwa upande wangu mimi sioni kama kuna kitu ya kutatiza sana katika siasa ya Kenya. Ni kama ikienda kuwa nyembamba. Kwa hivyo uzito wao utaendelea kuwa unaendelea kuwa wembamba wembamba ukienda mbele, haupanuki. Kwa hivyo ndivyo naona wengine wanajaribu kuona hii barabara hii inaendelea kuwa ndogo, hatuwezi kutoshea, ndio sababu watu wanarudi nyuma. Kwa hivyo iko hivyo. Asanteni.